Ndugu wafuatiliaji wetu na watazamaji wa Ustadh Shafii Online TV, bado tupo katika harakati ya kutangaza Uislamu, kupeleka Uislamu mbele, na leo tumefika kwa Ustadh Mazinge, tumekuja kuzungumza naye mambo machache kwa muda mchache. Sheikh Mazinge, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wassalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Hivi hali Sheikh?
Alhamdulillah, mshukuru Allah.
Nafurahi sana kukuona na pia nimefika kwako hapa.
Naam, shukran.
Naam, Sheikh Mazinge, unazungumza na Ustadh Shafii Online TV na tukasema leo tuje hapa tuzungumze na mambo kadhaa ambayo yanaendelea katika social media, katika mitandao hii ya kijamii. Tulimuona mchungaji IPM ambaye anasema alitoka katika Uislamu akaingia katika Ukristo. Lakini nafikiri wiki moja iliyopita ulizungumza kwamba kwa nini anasoma aya za Qur'ani katika kanisa. Lakini pia tukaona naye akijibu, kwanza alianza kukusifia kwamba anakupenda, ana mapenzi na wewe, alafu umefanya kazi kubwa, mambo mengi umepitia katika hili, wewe je, unalizungumziaje?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watazamaji, kwanza nataka nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameumba mbingu na ardhi na akatupa uhai. Kwanza, kawaida yangu mimi huwa sipendagi kusifiwa, kwa sababu hata Mayahudi waliambiwa wasimsifie sana, wasimsifie sana Nabii Isa mpaka kiasi kwamba anaweza kumfanya akawa Mungu. Jambo la kwanza. Alafu la pili, IPM sio kaacha Uislamu kwa sababu sio dini ya haki. Kaondoka kwa sababu yeye anajua anachokwenda kukifanya. Na nilivyoulizwa mimi nikasema kwa nini IPM, niliulizwa kwa nini IPM anasoma Qur'ani, nikajibu kwamba Qur'ani inasomwa sehemu popote, lakini IPM anasoma kanisani kimakosa, kwa sababu anaoyasema hayafanyi, na anawasomea zile aya za ujanja ujanja, kwa sababu Qur'ani inasema hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu 3:19. IPM hajaisoma. Sasa anawasomea Qur'ani hii, mbona hajaisoma?
Ndio.
Akawaambia Uislamu Qur'ani inasema hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Mbona IPM hajawahi kuisoma kama inafaa kusoma Qur'ani kanisani? Qur'ani inafaa kusoma kanisani kwa ajili ya kuwazindua wale ambao hawajamjua Allah. Ile haina matatizo. Ndio maana ona wadawa wote akiwemo Sheikh Ahmed Deedat, wana nani Zakir Naik, walikuwa wanaingia kanisani kwa lengo maalum kuwazindua wale waliokuwa kanisani. Huwezi ukaisoma Qur'ani kanisani alafu ukawaambia watu bado wako kwenye haki. Naam.
Sasa IPM naye akasema kwamba wewe unamwambia yeye kwa nini Qur'an haisome kanisani? Mbona nyinyi sasa mnasoma Biblia msikitini?
Sisi tunasoma Biblia kwa sababu Biblia kuna Taurati, Zaburi na Injili, na hii ni vitabu vya Mungu. Kwa hiyo ukitaka kuvipata lazima uende kule, lazima tuvisome huku kwa sababu tumeamrishwa. Yaliyoteremshwa kwa Musa katika Taurati, kwa Nabii Isa katika Injili na Zaburi. Kwa hiyo ukisoma katika Biblia kuna maneno baadhi ambao Mwenyezi Mungu yameteremshwa kwao. Kwa hiyo tukitaka kuyatafuta lazima twende kwenye Biblia. Kwa hiyo Biblia ni ruksa kuisoma msikitini, ni lazima. Alafu Biblia sio kitabu kama kitabu cha Wakristo. Hakuna andiko linasema Biblia ni kitabu cha Wakristo. Lakini Qur'ani inasema kwa wamchao Mwenyezi Mungu, Alif Lam Mim dhalikal kitab la raiba fi huda lil muttaqin. Mwenyezi Mungu ameiteremsha Qur'ani kwa wacha Mungu. Kwa hiyo wacha Mungu wanapoisikia Qur'ani wanafata yaliyo ndani ya nini? Ya Qur'ani. Sasa huyo IPM huyu kama yeye ni mcha Mungu na yamesoma ndani ya Qur'ani, Qur'ani imesema inna dina inda Allahi alislam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Mbona IPM kaacha Uislamu kaenda kwenye Ukristo? Kwa hiyo ndio maana nikasema huyo IPM anachukua 2 in 1.
Kwa hiyo tuseme IPM ni mnafiki.
Sasa mimi siwezi kusema ni mnafiki, lakini anachokifanya anakijua. Alafu akasema mimi sitazamwi sana, watu hawanitizami, sina haja ya kutizamwa sana, wala sina haja ya kusema niyo na pesa nyingi. Kwani IPM sikajenga kanisa kasibu la bilioni 200 300, ataondoka nalo? Yesu anasema katika Mathayo 5:19, Heri wapatanishi, maana hawa wataitwa wana wa Mungu. Heri maskini, maana wao wataurithi ufalme wa Mungu. Sasa IPM ni tajiri, kwa aya hii yeye kwenye ufalme wa Mungu hayumo. Kwa hiyo hata akisema mimi sitazami, mimi sina haja ya kutazama. Nataka haya ninayoyafikisha, je, yanafika? Na ninarudia tena, na nyinyi watu ambao mko katika kanisa la IPM muulizeni, mbona tunasikia kuna aya inasema katika 3:85, yoyote atakayekataa dini ya Uislamu mbele ya Mwenyezi Mungu haitokubaliwa dini yake. Muulizeni IPM, aya hii kishawahi kuisoma? Na kama kishawahi kuisoma, nyinyi mnangoja nini na IPM wenu katika kanisa?
Lakini katika hoja zake anasema yeye kutoa maandiko katika Qur'ani ni kuoanisha tu kwamba hizi zote ni dini, na zile aya anazotoa mfano labda kuna dua Uislamu umefundisha dua kuingia chooni, sijui ya kuvaa.
Naam.
Yeye anatoa yani kuwafundisha watu kwamba unapotoka nyumbani uombe dua, hata kama katika Ukristo, yani kwa maana uombe dua kama ni Mkristo basi uombe dua kwa kivile Kristo wakati unatoka.
Sasa aya hii ya kusoma dua sijui kufanyeje, kwa sababu unaposoma dua kuna dua vivi ya kutawaza. Mbona hajawafundisha kwamba kuna kutawaza? Jamani, tusome dua. Mbona hajawafundisha IPM? Na akiwafundisha dua hii maana yake watavua viatu. Wakishavua viatu maana yake itakuwa tena sio kanisa. Kwa hiyo lazima tuelewane kwamba IPM kuna kitu anachokitafuta, kwamba kweli Uislamu unafundisha dua, huwezi kufanya kitu bila dua. Je, pale anaposemea IPM ni sahihi kuwafundisha wale zile dua? Na Qur'ani inasema innamal mushrikuna najis, hakika washirikina wote ni najisi. Mwenyezi Mungu akabainisha ni watu gani wale waliosema wala taqulu thalatha, waliosema Mungu ni watatu. Sasa IPM katika kanisa lake asemi Mungu ni watatu. Kama anasema Mungu ni watatu ni mshirikina, kwa mujibu wa hiyo Qur'ani anayosoma IPM.
Kwa hiyo Sheikh Mazinge hatakiwi IPM kusoma Qur'ani katika
Hatakiwi kuisoma Qur'ani kwa ajili ya kuwafundisha Wakristo wabaki kanisani. Anatakiwa asome Qur'ani kwa ajili ya kuwafundisha Waislamu Wakristo waondoke katika Ukristo, kutokana na Qur'ani yenyewe inavyosema hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, 3:19. Nyinyi Wakristo wote someni, na nyinyi Waislamu, na IPM waipitie kama kweli IPM yuko kwa ajili ya Mungu kanisani, awasomei aya 3:19. Hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sijamsikia IPM anaisoma kanisani.
Sheikh Mazinge. Hapo nafikiri watu watazamaji wetu wa Ustadh Shafii Online TV nafikiri kwa hilo watakuwa wameelewa pia, na IPM kama ataona hii video atakuwa amejifunza kitu. Lingine akazungumza IPM kuhusiana na Qur'an. Kwanza akazungumza kwamba Mtume Muhammad ameletwa sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletwa kwa watu wote, na Qur'ani haikuletwa kwa Waislamu peke yao, imeletwa kwa watu wote.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo haoni yeye kosa kuisoma Qur'ani katika kanisa.
Naam. Hilo yuko sahihi kwamba Qur'ani imeletwa kwa watu wote. Imetangaza nini Qur'ani? Hao watu wote wanatakiwa wawe nani? 3:19 wawe Waislamu watu wote. Maana yake watu wote wakiisoma aya hii, IPM hatakuwa katika hilo kanisa analojenga la mabilioni. Naona bwana, na baba paka akafika akasema labda mimi watu hawaniangalii, labda nataka namba yangu, sijui afanyeje, sijui ya nini. Sasa wewe ndio utakayempa namba IPM. Unaona bwana? Lakini hii aya kaitoa kweli. Qur'ani ni kwa ajili ya watu wote. Qur'ani sio ya Waislamu, Qur'ani ni ya Allah. Allah anataka nini? Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atimamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islama dina. Mwenyezi Mungu ameridhia watu wote wawe Waislamu. Sasa muulize yeye IPM, aya hii imo? Kama imo, inabidi watu wote na hao aliyekuwa nao kanisani wote tuwe Waislamu ili tupate salama huko tunakokwenda,
Kwa hiyo labda Sheikh Mazinge, unaona IPM anasoma Qur'ani katika kanisa kwa manufaa yapi?
kwa maslahi yake mwenyewe.
Kama yapi?
Yeye mwenyewe anajua maslahi ya dunia tu. Na Qur'ani inasema ole wake wanaibadilisha aya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maslahi ya dunia. Hiyo hiyo Qur'ani.
Kwamba unabadilisha kitu kwa ajili wewe una maslahi. Ndio maana kama kauli yake unamsikia anasema Mazinge amepigania sana dini ya Mungu, mimi namfahamu, sijui mzee wangu, mimi nampenda sana, naomba namba yake, wane, naomba namba yake.
Alafu pale pale akasema yani alizungumza Kiingereza kidogo kumaanisha kwamba labda watu umefanya kazi kubwa, umelala jela, yani kwa maana umepitia misukosuko kibao katika dini.
Naam.
Lakini watu wale ambao jamii yako tuseme labda Waislamu, kwa nilivyomuelewa mimi haraka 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 kwamba hawakujali, hawakukea.
Naam.
Kwa hiyo yeye anaomba namba yako labda afanye mpango. Yaani kama una njaa babu hivi.
Yesu anasema 11:29. Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Madhara niliyopata mimi kama Yesu aliyapata. Kwa hiyo hakuna tatizo. Sasa yeye asitake, labda anataka kunisaidia mimi sana, anahisi labda nina njaa.
Anahisi una njaa.
Mimi na njaa ya kutaka pepo ya Allah, kwa sababu hapa duniani tunapita tu. Tena Qur'ani inasema mali na watoto sijui yote hii ni mitihani ya dunia tu. Kwa hiyo mfikishie hiyo namba hapa, kama atachukua atafute nyingine, unaona bwana, atafute kama atataka kufanya atajua yeye mwenyewe. Lakini siwezi kutoa namba akasema mpelekeni hii namba IPM. Yeye awape namba wale wachungaji wale anayewaongoza ili ajenge kanisa ili limpeleke motoni vizuri.
Sheikh Mazinge, nimepata kitu kikubwa hapa.
Naam.
Alafu sasa lingine IPM akazungumza wakati yeye anauzungumza Uislamu. Yaani anazungumza Qur'ani ndani ya kanisa. Lakini anasema yeye anauamini Uislamu kulingana na mafundisho yake nini na nini, akazungumza vitu vingi pale. Je, unaona kweli anauamini Uislamu?
Sasa wewe unauamini vipi Uislamu? Ukiuamini Uislamu maana yake ufate. Huo sasa ni unafiki. Ndio Yesu akasema waandishi na Mafarisayo ni wanafiki. Kwa hiyo kwenye kundi hili IPM anaingia. Alafu Yesu akasema wachungaji wa mishahara si wachungaji. Yesu akasema mimi ni mchungaji mwema na utoa uhai mwema kwa ajili ya kondoo. Yesu aliposema anautoa uhai sio kana kwamba anakufa msalabani. Yaani uhai wake wote ni kwa ajili ya kutangaza dini kwa sababu ya wana wa Israeli. Akasema wachungaji wa mishahara si wachungaji.
Walimaanisha nini yani?
Akamaanisha kwamba kuna watu watabadili maneno ya Mungu kwa ajili ya kutaka dunia, kutaka fedha. Kutaka fedha. Naam.
Ndio, katika hoja yake hii IPM hii ya kusema anaamini Uislamu akazidisha maneno kidogo. Yaani kwa maana akaendelea kuzungumza kwamba anaamini Uislamu ni kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajawahi kumpinga Yesu.
Alayhi wasallam.
Katika hili unalizungumzia.
Sio Mtume Muhammad hajawahi kumpinga Yesu. Qur'ani haijawahi kumpinga Yesu kwa sababu Qur'ani imeshuka kwa Bwana Mtume Muhammad na ikamuelezea kabisa, wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima baina yadayya minat taurat wa mubashira bi rasuli ya'ti min ba'di ismu Ahmad. Maneno haya ameyatamka Yesu kwa mujibu wa Qur'ani kwamba Yesu ameanza kumjua Muhammad kabla Muhammad kumjua Yesu. Kwa hiyo hawezi kumpinga kwa sababu Yesu ni nabii wa Allah na Muhammad ni nabii wa Allah. Kwa hiyo hawezi kumpinga, mafundisho yao ni mamoja. Na Yesu hajaja kufundisha Ukristo kama anayofundisha IPM kwamba yeye ni Muislamu alafu anawafundisha Wakristo kwamba Ukristo ni dini wakati yeye ni Muislamu anauamini Uislamu. Unauaminije Uislamu alafu wenzio unawaambia wabaki katika Ukristo? Wewe ni mnafiki.
Naam, kama mlivyomsikia Sheikh Mazinge akizungumza akimnasihi IPM juu ya mwendelezo wake wa kutoa aya katika kanisa. Labda neno la mwisho kumwambia IPM lipi la kutoka kwako?
Naam. Neno la mwisho kumwambia IPM arejee kwa Allah kabla hajafa. Arejee kwa Allah kabla hajafa. Na IPM anajua hukumu ya kuritadi mtume, anajua hukumu ya kuritadi, yani hukumu ya mtu kutoka kwenye Uislamu kwenda kwenye dini ambayo si Uislamu. Sina haja ya kuitaja kwa sababu IPM kasema Qur'ani anaisoma, hadithi anajua, anajua nini hukumu ya mtu anayeritadi. IPM anajua.
IPM yeye mwenyewe anajua ukiritadi. Na ninanukuu, IPM amewahi kusema hivi, mimi nilikuwa na rafiki yangu Muislamu, alivyoniona tu nimetoka katika Uislamu, yule bwana hanipigii simu na ameniblock. Maana yake yule bwana amemuona huyu IPM ni adui wa Mungu,
Unaamini IPM kama alikuwa Muislamu?
kwa maneno yake kwamba alitoka kwenye Uislamu.
Wewe unaamini?
Mimi siamini, kwa sababu Muislamu hawezi kuuacha Uislamu. Yule kama alikuwa Muislamu, lakini alikuwa ni mnafiki katika Uislamu.
Na Sheikh Mazinge, labda kumalizia katika ile swala la IPM, wafuatiliaji wetu wengi wa Ustadh Shafii Online TV na pia katika, yani tukizungumza YouTube, TikTok, Instagram, wengi wanaomba namba zako. Labda kutokana na leo tumekuja kukutembelea hapa kwako, basi ningeomba watajie namba zako moja kwa moja.
Sasa hao Waislamu nitawapa, lakini sio IPM. Kwa kuwa Waislamu wameomba namba yangu nitawapa, lakini sio IPM. Manake nikimpa namba IPM ataona mimi na njaa, wakati mimi njaa sina.
Ataona una njaa.
Yaani mimi njaa ya kunifanya niende motoni IPM, mimi hiyo sina. Kwa hiyo atakayetaka namba yangu ni 0694 54 21 21.
Nirudie tena.
0694 54 21 21. Na nyingine ambayo watataka ni 0767 27 67 80. 0767 27 69 80. Hii ni Voda, lakini yenye WhatsApp ni 0694 54 21 21. Ukija hapa kwenye WhatsApp unataka vitu vyote unapata. Ukiuliza swali unapata kwenye WhatsApp, hakuna matatizo. Naam, asante, shukrani.
Basi tunashukuru sana. Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wetu wa Ustadh Shafii Online TV, tulikuwa na Ustadh Mazinge na mimi ni mtangazaji wenu Mohamed Pango, nyuma ya kamera ipo Fadhili. Tunashukuru sana, tukutane tena.